तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
Okay, basi nachukua fursa hii kukaribisha tena katika jahazi la burudani kutoka MVC Magic Voice Crew. Na kapteni wa jahazi hili akiwa ni The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unanitafuta kutoka nje ya TZ, nje ya mipaka ya Tanzania, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Unasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Najua watu wana kiu ya burudani, basi nisiwapotezee muda, moja kwa moja niwachukue na kuwapeleka katika sehemu ya 81 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते।
Okay, tunarudi nyuma kidogo ili tuelewe wapi ambapo tulikuwa tumeishia. Ekrem alikuwa tayari ameshamweka kwenye target Sevda, yani hapo akifyatua tu basi tunasema Sevda hana bahati tena. Lakini Ali alikuwa anakimbia kuja usahau huo, kuja kujaribu kuokoa maisha ya Sevda. Je, atafanikiwa? Akawa tayari ameshafika mwamba huyu hapa Sevda, lakini Ekrem alikuwa hajamuona. Alimpa mkono Ekrem pembeni na Sevda katika kuyumbayumba akajikuta anadondoka kwenye poromoko, huku Ali akiwa anashuhudia. Amini anachokiona mbele yake. Sevda! Bahati nzuri alikuwa ameshikilia sehemu kama kuna jiwe hivi. Hiyo ndio ilikuwa pona pona yake. Basi ilibidi amwai. Sevda, nimekuona. Basi ilibidi amvute taratibu kumuokoa kutoka katika lile bonde. Panda juu. Basi mdogo mdogo akawa anafanikiwa kumpandisha Sevda juu. Hatimaye final Sevda anafanikiwa kuokoka kwenye lile janga zito. Akamfungua kamba fasta fasta mupenzi, huku Sevda akiwa anamshuhudia, anashuhudia mapenzi ya hali juu yake. Basi ilikuwa hakuna namna nyingine zaidi ya kumuhagi, kumkumbatia, wakakusanyana namna hiyo, wakimshukuru Mwenyezi Mungu kuwaokoa katika janga hili.
Sevda geçti.
Sevda, kila kitu kiko sawa sasa, wala usiwe na wasiwasi tena. Nasema nilikuwa naogopa sana. Mbio usihofu, mwamba niko hapa saizi, huna haja ya kuhofia tena. Basi walikumbatiana kwa muda mrefu sana, ishara ya kwamba wanakubaliana kwa kila kitu. Sevda, nini kimetokea? Lakini mimi siwezi kuruhusu chochote kikutokee mpenzi, siwezi kuruhusu hilo. Basi wakawa wanaendelea kukumbatiana, ni furaha kwa wote wawili. Basi waliendelea kukumbatiana kwa muda mrefu sana, lakini muda huo Vedat alikuwa anakuja. Vedat huyu hapa na kundi lake zima wakiwa wameshika pipe na kuzinyosha moja kwa moja kwa Ali na Sevda. Wanatokaje hapo?
Sarılmanız bittiyse sizi içeri alalım. Geçirme.
Okay, alimwambia usijaribu kufanya chochote kile, yani tulia vivyo hivyo, la sivyo na kumwaga ubongo wewe na mtu wako huyo. Basi Ali hakuwa na namna nyingine. Kwa bahati mbaya bastola alikuwa ameitupa pembeni. Akamwambia Ali, tunafanya nini sasa? Akamwambia usiogope Sevda, mimi niko hapa, kwa hiyo kuwa na amani. Basi kwa ishara akawa anaonyesha wasogee pembeni, akamwambia twende Sevda, na waliweza kumuokoa Ekrem, maana alikuwa bado amelala pale chini.
Wakawa wamekamatwa tena kwa mara nyingine na kurudishwa katika kile kijumba. Saizi sio Sevda peke yake, wapo wote. Na akawa anaulizwa pilot yuko wapi?
Söylersin ikiniz.
Ekrem akamwambia Sevda, ukijaribu kuambia kile ambacho umesikia nitawaua wote wawili. Na kuuliza pilot yuko wapi? Akamwambia Vedat, mwache binti aende.
Kızı bırak. Ben zaten elindeyim.
Mimi niko kwenye mikono yako saizi.
İstersen konuşuruz.
Utazungumza yote ambayo unaniuliza hayo. Mwache binti aondoke kwa sababu hahusiki na hili. Basi aliachana na Ali akasogea pembeni. Ali anamtia moyo Sevda kwamba kuwa na amani. Pipe ikarudi kwa Sevda.
Eğer kardeşimi vermezsen
Amwambia kama utaniambia kakangu yuko wapi,
parça olarak çıkmayacak.
basi nitafumua ubongo wa huyu mtu kisha kuwamaliza wote. Naomba uongee kabla sijaweka tundu la risasi kwenye kichwa cha huyu binti. Ambia Sevda.
Bilmiyorum dedim.
Vedat, nimeshakwambia kwa mimi sijui wapi alipo.
İndir şu silahı.
Weka hiyo silaha chini. Vedat anaikoki vizuri. Ali,
Bana bir şey olursa sakın.
kama chochote kikinitokea, naomba usijilaumu nafsi yako.
Sana bir şey olmayacak.
Hakuna kinachokutokea Sevda. Hakuna.
Sana hiçbir şey olmayacak.
Hakuna ambacho kinakutokea.
Olacak lan.
Akaambia kitatokea mwalimu. Yaani usiponiambia wapi alipo kakaangu pilot, naenda kufumua ubongo huyu mtu.
Bir şey olacak.
Nitawaua wote hapa. Nahesabu mpaka 3.
Söyle yoksa bu kızı öldüreceğim.
Na usiposema risasi nafyatua kwenye kichwa cha Sevda. Sevda ashajiandaa kwa kufa. Yaani yupo tayari kwa lolote lile, ili mradi akiwa yuko na Ali.
Yapma.
Akamwambia Vedat usifanye hivyo. Alianza 1,
Vedat.
2. Vedat usifanye hivyo tafadhali.
Sen bilirsin lan.
Akamwambia basi sawa, naona yuko tayari
3.
3, kampa. Bana. Alafu mkono unawekwa sawa hivyo. Je, Sevda yu hai? Sevda anafumbua macho, anajiona kama vile kwa kuzimu hivi. Lakini bahati nzuri ni kwamba Vedat alikuwa amepiga pembeni ile risasi. Kisha anatabasamu, anamwambia vipi, uko sawa? Kwa ishara akamwambia niko salama.
Vedat.
Akamwambia Vedat, nishakwambia mimi sijui, sifahamu.
Bilmiyorum dedim. Bilsem söylerdim.
Kama ningejua ningekuwa nimeshasema.
Hadi.
Mwache binti aende tafadhali. Wewe nikamate mimi, mwache binti aondoke.
Sen bilmiyorsan
Akaambia hujui eh?
Kurt Bey biliyordur.
Basi kama hujui basi Mr. Kutbey atakuwa anajua.
Şimdi Kurt Bey'i arayacağım.
Kwa hiyo utampigia Mr. Kutbey.
Kardeşimi bırakırsınız.
Utamwambia mwachie kakangu aondoke. Na mimi nitawacha nyinyi muondoke, sawa?
Anlaşıldı mı?
Tumekubaliana? Niambia basi sawa, mpigie.
Hadi ara.
Nipe namba.
0.
0984 54 21 21 4. Basi simu moja kwa moja hadi kwa Kutbey ikawa inaita. Kutbey akawa anaipokea ile simu.
Kurt Bey.
Mr. Kutbey, mimi ni Ali Holgu naongea hapa.
Ben Ali Hüroğlu. Hemen pilot.
Mwache pilot aondoke.
Hayırdır Ali?
Kuna nini Ali?
Emir komuta zinciri değişti diye benim mi haberim var?
Naona unabadilisha roho, unapanda juu zaidi eh?
Değişti.
Hakuna kinachobadilishwa hapa.
Emir komuta bende.
Kuanzia sasa hivi mimi ndo kamanda.
Bırakırsın.
Mwache pilot aondoke, la sivyo nitamuua Ali pamoja na huyu msichana.
Kızı öldür.
Vedat.
Benzinlikte
Akamwambia Vedat, tunacheza na moto na huo moto utakuunguza.
yanan
Canavarlara baktım yok lan.
Akasema sina muda wa kuongelea hayo. Nimesema mwache pilot aondoke, la sivyo nitaweka tundu la risasi kwenye kichwa cha Ali.
Bak.
nereye kaç?
Akamwambia Ali akiumia hata kidogo tu, yani kimbia popote pale, sitakuacha uishi.
Pilotu ver.
Aambia na mimi usiponipa pilot sitamwachia Ali.
De değil.
Nipe Ali nikupe pilot. Mimi sina pilot.
Ne demek lan pilot?
Una maana gani kusema hauna pilot?
Ne yaptın lan kardeşim?
Umemfanya nini kakangu? Kwa sababu mara ya mwisho uliondoka naye wewe unasemaje kwamba hauna pilot?
Yok hayatta.
Ambia hajakufa, anaishi na anakuja kwako sasa hivi.
Nasıl?
Kivipi? Alafu Simu ikawa imekatwa. Anakuja kwangu.
Duydun işte.
Umeshasikia tayari. Pilot ameshaachiliwa.
Hadi kızım bırak.
Basi tuache sisi tuondoke, au mwache msichana aende aondoke.
Ben pilotu sağ...
Pia hapana, bado sijamuona pilot. Nataka nimuone pilot akiwa mzima wa afya, hajaumia popote pale. Kisha akawa ametoka nje, anamsubiria pilot aje. Asipokuja pilot, basi atafanya maamuzi mengine yale yale ambayo alikuwa amekusudia kuyafanya awali. Wakati wapo nje na Ekrem, Vedat alikuwa na mashaka kidogo na Ekrem. Ibidi amuulize. Akamwambia, Ekrem,
Sen niye kafana göre iş yapıyorsun oğlum?
ulikuwa na maana gani kumchukua yule binti na kumpeleka kule?
Ha?
Niambie.
Niye abi anlamadım.
Mwambie mimi sikuelewi, unamaanisha nini?
Oğlum.
Kipi usichoelewa hapo kijana?
Niye kızı uçurumun kenarına?
Kwani umchukue msichana kumpeleka kule kwenye mabonde? Lengo lako lilikuwa ni nini?
Neyin peşindesin lan?
Ulikuwa unakimbiza nini?
Ali
Unajaribu kumuokoa? Akamwambia mimi nilivyomuona Ali, nilihisi pengine tumtumie binti kama vile ni kadi yetu ya mwisho.
Kullanırım diye düşündüm.
Kurtarmak için yani. Ha?
Sio kwamba unasaidia unamsaidia msichana.
Ne alakası var Vedat?
Mbona unaongea nini lakini? Kwa nini msaidie mimi?
Kız tehlikede olursa bize saldırmaz diye işte.
Kwani Elias angetukamata hapa na angetuua wote?
Anı bırakmadı mı? Teslim almadık mı?
Huoni kwamba tu msichana ambavyo alikuwa hajamuona ametuacha?
Peki avlardı.
Au hujaliona hilo? Angeweza kutuua wote hapa.
Yalan mı?
Au nadanganya? Niambie kama nadanganya.
Doğru söylüyorsun.
Anasema uko sawa. Laiti kama Ali angefika hapa angemwona binti, basi angetuua na kumchukua binti.
Lan bıraktıysa nerede bu pilot?
Ulifanya vizuri. Mr. Kutubei mbona amesema pilot amemwachia, yuko wapi? Mbona mpaka saizi hayuko? Taxi inakuja kwa spidi sana. Ni nani huyo? Alikuwa ni mwamba pilot. Pilot alikuwa anakuja na taxi kuelekea kule ambapo yuko Vedat pamoja na Ekrem na wakina Ali. Chimbo zote zinazijua kwa sababu ni chimbo zake. Huko Ali anajitahidi kufungua kamba mdogo mdogo, pengine anaweza wakajiokoa kutoka mikononi mwa Vedat. Kaambia Sevda,
Benim yüzümden başına gelen burada olduğun özür dilerim.
naomba unisamehe, yote yametokea kwa sababu yangu. Uko hapa kwa sababu yangu mimi, hivyo naomba unisamehe sana.
Hiçbir şey için özür dileme.
Akamwambia huna haja ya kuomba msamaha Ali.
Her şeye rağmen senin yanında olmak.
Mimi najisikia furaha sana, kwangu ni jambo kubwa sana kuwa na wewe, haijalishi wapi nilipo. Basi Vedat alirudi kwa mara nyingine tena.
Pilottan haber alamıyorum.
Amesema sijapata habari zozote za pilot, wala hakuna dalili yote kwamba ameachiliwa.
Kurt Bey yalan mı söylüyor?
Mr. Kutbey anacheza na sisi, si ndio eh?
Oynuyor bu herif bizle.
Kurt Bey bıraktım diyorsa
Kutbey akisema kwamba amemwachia pilot anamaanisha hivyo.
buraya geldiğini söyle.
Na akisema kwamba anakuja hapa, jua ni kweli anakuja hapa. Kutbey si mtu wa kudanganya danganya. Basi sawa, tutaona kama kweli atakuja.
Oyun oynuyorsa
Kama unacheza game na mimi, kama unanichezea mchezo wote ule, nasemaje, ili eneo litakuwa kaburi lako wewe pamoja na Sevda.
söyleyeyim.
Basi mwamba alikuwa anaingia katika ile ngome ya Vedat, katika ngome yao ya siri. Alijua tu moja kwa moja lazima watakuwa hapa. Anakuja mdogo mdogo, anakuja kwa mwendo wa kunyata, mwamba akiwa ananyosha shingo yake. Yaani mauaji yake ndio kufanyika ndani humo, si ya kitoto babake.
Gelen giden yok hala.
Amesema mpaka saizi sijapata taarifa yoyote.
Kurt Bey bizim ciddiyetimizi
Mr. Kutbe naona kama vile anataka kunichezea mchezo fulani hivi. Ali anajitahidi kufungua kamba mdogo mdogo.
anladığım her saat için bir kurşun yiyecek.
Amesema kwa kila lisali moja atakalopita nitakupiga risasi moja mpaka pilot atakapoweza kufika.
Sevda.
Usifanye hivyo. Kama risasi nipige mimi. Sevda, nyamaza basi.
Önce senden mi başlayayım?
Nianze na nani? Nianze na msichana au nianze na wewe?
Yoksa kızdan mı? Ha?
Niambie, nianze na nani? Ali anajitahidi kufungua kamba.
Vedat sakın.
Akamwambia Vedat, usijaribu.
Sakın ona dokunma.
Usijaribu kumgusa huyu binti.
Ne yapacaksan bana yap.
Fanya chochote unachotaka kwangu, lakini si kwa binti.
Yaralanması senin canını daha çok...
Inaonyesha kabisa kwamba moyo wako uko tayari kufa kwa ajili ya huyu binti.
Bu kadar seviyorsun onu ha?
Unampenda sana eh?
Basi Vedat akawa na koki risasi vizuri, lengo ikiwa ni kumfyatua Sevda. Maana akimpiga Sevda Ali ndo anaumia zaidi kuliko akipigwa yeye. Akamwambia usisubutu wala usijaribu Vedat, nipige risasi mimi.
Elindeyim bak.
Umenifunga mikono, nipige mimi risasi.
Öyle etme hoca.
Sina muda huo mwalimu,
Silahta daha çok kurşun var.
na mambo mengi sana ya kufanya. Basi ile nataka kupiga risasi, mwamba huyo hapa ameingia. Nani? Pilot. Kaka mkubwa, kaka jambazi, hatimaye amerudi tena, kama katoka kuzimu vile. Yaani hasira zote zipo kwenye kichwa chake. Nini aenda kufanya? Shuhudia hapa.
Pilot.
Okay, basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 81 Love and Secret, na hiki sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukua na nikupeleka katika sehemu ya 82 ya Love and Secret. Bila kusahau hii sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice.
Uçurumlar kolay değil ki bu.